Crazy Rocket now available on PMBet.
Sijui nikupe pole ama nikupe hongera.
Nipe vyote.
Nikupe vyote. Umepata sare katika mechi ambayo ilionekana unaenda kupata ushindi. Nini tatizo?
Kwanza sio tatizo. Matokeo yaliyotokea ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo mchezo wa mpira sisi first half tulidominate mpira kwa kiasi kizuri na tukaweza kuongoza mpaka kipindi cha kwanza tukiwa na magoli mawili. Second half tuli lose concentration, ama nilikubali hilo. Lakini na wenzetu walikuja na approach nyingine ambayo ilipelekea kusawazisha mapema. Kwa hiyo kwenye mpira hicho kitu kipo. Kwa hiyo kwanza nishukuru haya matokeo. Kwamba tumepata matokeo ugenini katika matokeo ambayo si rahisi. Unaweza kuona ni rahisi kwa sababu yametokea goli mbili mbili, lakini ni matokeo ambayo ukiangalia ushindani sasa hivi ulioko kwenye ligi ni watu ambao yani mahitaji yanalingana. Wao walikuwa wanahitaji alama ili wakae kwenye sehemu nzuri zaidi, na sisi tulikuwa tunahitaji alama ili tuende na sisi tukakae sehemu nzuri zaidi. Kwanza lengo hasa yale mahitaji ilikuwa ambayo yanayofanana, ndio maana ikapelekea mechi ikawa nzito kama hivi unavyoiona.
Kiufundi labda mlizidiwa wapi na JKT?
Hatukuzidiwa. Mchezo wa mpira, mchezo wa mapungufu ambayo yana makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Walifanya makosa mawili wao na sisi tukawaadhibu. Na sisi tukafanya makosa mawili tukaadhibiwa. Wakasawazisha magoli na mpira ukaendelea.
Labda uchovu naweza tukaenda tukahitaji ni sababu ya matokeo?
Wewe unanijua mimi ni msema kweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Sisi tumefika jana saa 11.
Hapa.
Lakini mngeniuliza kutoka Ruangwa kwa sababu sisi iliharibika, tukabidi tuzunguke.
Kutokea Ruangwa. Daraja limenini Kutokea Songea.
Tumepitia Masasi, Tunduru na Mtumbo, kote tumepita huko. Kwetwaje Songea, Njombe, Makambako, tumekuja mpaka huko. Kwa hiyo huwezi kuamini tumeingia jana alfajiri saa 11 alfajiri. Kwa hiyo second half ndio lione ile fatiki ya wanangu imeingia sasa. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata. Usiposhukuru kwa kidogo utapata kikubwa, huwezi kushukuru.
Labda michezo inayofuata unaambiaje watu wa Ruangwa?
Mimi naamini watu wangu wa kwanza na wachezaji wangu wa 12 wanalielewa hili, wanafahamu na wanatambua. Na tukitoka hapa tunaenda kucheza mechi yetu ya nyumbani na nafikiri watakuwa mashujaa.
Mashujaa unawapa salamu gani?
Ni kwamba mimi nawapa salamu wale wachezaji wangu wa 12 kwamba timu yao iko vizuri alhamdulillah, pamoja na kucheza saa 8, maana kucheza saa 8 sio mchezo.
Sio mchezo.
Na ili mbele huko nachelea kusema kwa sababu singine mdomo wangu huo unateleza. Kwenye hizi mechi za saa 8 hizi, hizi mechi za saa 8 hizi, ili tuliacheni hivi hivi tu, mimi sitalisemea hilo.
Naelewa.
Lakini uweze kuamini wale watoto ukiona leo, nadhani leo watakayeamka mapema kesho lazima, kwa sababu kucheza mpira saa 8.
Miguu lazima iwe na ndunda.
Lakini yote kwa yote, kwa sababu ni time ambayo imepangwa na tulikuwa tunaijua. Lakini niombe, tuko mbele huko tuwe tunaangalia na hali ya hewa, kwa sababu hizi mechi hizi, huu muda unaochezwa saa 8 si kwamba ni wa kushtukiza, upo, lakini sometimes tuangalie na hali ya hewa, je, inaruhusu?
Sawa. Mwalimu, tumekuwa hatumuoni mara kwa mara Meddie Kagere kwenye timu yako akianza kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Leo tumekuja hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, tulikuwa naye jukwaani pale.
Ndio.
Nini kinachomtokea Meddie? Kwa sababu hata akiwepo kwenye timu, akiwepo kwenye lineup anakuwa anaanzia benchi. Nini tatizo?
Ndio. Hakuna tatizo. Ni wakati tu, hakuna tatizo. Lakini na mechi zilizobaki hata play toka kwa sababu na mechi zingine alikuwa anacheza. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya utaratibu wa mechi. Na mbona mnauliza Kagere tu? Tuna wachezaji wengi tu ambao walikuwa wako nje. Kwa hiyo ni sehemu tu ya wewe umemuona huyo tu kwa sababu katoka Simba.
Mwingine labda nani? Nikushukuru mwalimu.
Asante sana na mbarikiwe.